Shamra shamra za kampeni zimenoga katika eneo bunge la Malindi mjini, huku naibu wa kinara wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana wa Mombasa, Hassan Joho, akiwataka wakazi wa Pwani kukipuuza chama cha Jubilee kwa kile alichokitaja kuwa ahadi za urongo. Aidha, Joho amewataka wakazi wa eneo hilo kumiminika kwenye vituo vya kupiga kura wakati wa uchaguzi mdogo na kumchagua Willy Mtengo wa ODM kama mbunge wa eneo hilo, akisisitiza muungano wa CORD unapigania ugatuzi.
Tukupigie makofi, utudanganye, atuseme nimewapatia zawadi. Kwanza, how can you come to tell us umetupatia zawadi ya Dan Kazungu? Ulituuliza saa ngapi tunataka zawadi gani sisi? Na lao ungetuuliza tutaka zawadi gani, tusingekupa hiyo. Na sisi sio wale viongozi wa zamani wale wa kuitwaitwa na kutishwatishwa ama wa kupewa vibahasha vidogo vidogo. Hakuna mambo ya bahasha hapa. Bahasha tunazo zetu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ashatupatia. Tutapambana kisiasa.
Kwa upande wake, gavana wa Kilifi Amason Kingi, mwakilishi wa wanawake wa Mombasa Mishi Mboko na yule wa Kilifi Aisha Jumwa wamewatahadharisha wakazi wa Pwani kuwa makini na viongozi wa binafsi, kwani huenda wakawachezea shere.
Kuendesha serikali imemshinda. Hata kampeni za kuomba kura zimewashinda mpaka mwatafuta kampeni. Mawaziri tuwapatie. Kampeni pia nao tuwape. Basi bamu viriche.
Katika wizara zote Pwani ni wangapi? Ni wawili peke yake, Najib Balala na Dan Kazungu. Si ni kweli? Wizara zile kubwa kubwa kama ile ya devolution, mbona hakupewa Dani na Kiunjuri apewe ile nyingine? Kwa sababu sisi tunaambiwa tu iwe tu wamepewa.
Wewe unayetuambia sisi tuende JAP, wewe mwenyewe uko chama gani? Manake yeye mwenyewe yuko chama cha ODM na anawauza nyinyi kwa JAP kwa faida zake yeye.
Viongozi hao walikuwa wakipiga kampeni katika mtaa wa Kakuyuni, kaunti ya Kilifi. Uchaguzi mdogo utafanyika Machi tarehe 7. Winnie Atieno, QTV.